Filamu yetu inaanza kwa binti mmoja aitwaye Rumi. Hapa yuko live kwenye moja ya vipindi vya televisheni katika mgahawa wake wa kuku. Wakati mgahawa huo unapokuwa ukirekodiwa, Rumi anazungumzia kuhusu kuku wake wa kukaanga na jinsi ulivyo bora kuliko wote katika eneo hilo. Baada ya muda, anaulizwa maswali machache kuhusu utoto wake na anataja kuwa baba yake aliwaacha yeye na mama yake alipokuwa na umri wa miaka 10 tu. Anasema pia kwamba mambo hayakuwa rahisi kwa mama yake, lakini bado waliweza kuendelea kuishi. Mama yake Rumi naye pia anafanyiwa mahojiano na anazungumzia kuhusu mambo aliyolazimika kufanya ili kupata pesa za kujitunza yeye mwenyewe pamoja na Rumi. Baada ya hapo, mwandishi wa habari anaonyesha jinsi biashara ya Rumi ilivyofanikiwa na Rumi pia anapiga picha na baadhi ya wateja wake. Baada ya muda kupita, Rumi analala ndani ya mgahawa wake baada ya kuufunga kwa siku hiyo. Ghafla, anaona wanaume kadhaa wakichungulia kupitia dirisha la kioo. Anaposhikwa na mshangao, mara moja anainua simu yake na kumpigia wakili mmoja aitwaye Kim kumjulisha kuwa nadhani mgahawa wake unakaribia kubomolewa. Cha kushangaza ni kwamba kampuni moja ya ujenzi inayojulikana kwa jina Tyson inapanga kubomoa maduka yote yaliyoko eneo hilo ili kujenga kituo kikubwa cha ununuzi kwa ajili ya watalii kutoka China. Licha ya hayo yote, kampuni ya Tyson haionekani kuwa tayari kulipa fidia kwa wamiliki wa maduka kwa hasara zao. Kabla simu ya Rumi na Kim haijakatika, wale wahuni walioko nje ya duka wanabomoa mlango ili waingie ndani ya mgahawa. Rumi kisha anakwenda kuwakaribia kwa lengo la kuwafukuza kwa sababu hata hawana kibali halali cha kubomoa jengo hilo. Hata hivyo, wanaume hao hawajali kabisa maneno yake na wanamkokota kutoka ndani ya duka na kuanza kumpiga. Karibu papo hapo, mama yake Rumi anawasili eneo la tukio na anajaribu kuwazuia wanaume hao wasimdhuru Rumi, lakini hawamsikilizi hata kidogo. Hapo ndipo mama huyo anapoamua kuendesha gari lake aina ya van kulipita kundi la wahuni hao ili kuwafanya waache kumpiga Rumi. Anapofanya hivyo, anajikuta akigonga ukuta na wahuni hao wanaonekana kukasirika sana naye. Kabla hajashuka kwenye gari, wawili kati yao wanajaribu kumvuta kwa nguvu kutoka ndani ya gari, lakini mama huyo anapambana nao. Rumi pia anawaambia waache kumdhuru mama yake, lakini hawamsikilizi. Karibu mara moja, mmoja wao anamvuta mama yake Rumi kutoka ndani ya gari kwa nguvu na anagonga kichwa chake kwenye sakafu ya zege. Anaanguka akazimia papo hapo, na wahuni hao wanaonekana kushangazwa na kilichotokea. Rumi anakimbia kumwangalia mama yake na baadhi ya majirani pia wanafika eneo la tukio. Wakati Rumi anaonekana kuwa na hofu kwa sababu mama yake haonyeshi mwitikio wowote, jirani mmoja anapiga simu 911 kuripoti hali hiyo. Baada ya muda kupita, mama yake Rumi anapelekwa hospitalini, lakini kwa bahati mbaya madaktari wanashindwa kumwokoa. Siku inayofuata, kimondo kinatua katika mtaa huo na chembechembe zake kutoka humo zinapenya hadi kwenye maji ya chemchemi ya mji huo. Chembe hizo hatimaye zinaangukia ndani ya kikombe cha mwanaume aitwaye Sion, ambaye anasimama kwenye mlima wa chemchemi kunywa maji. Anapoyanywa, anatema maji hayo na kulalamika kuwa huenda maji hayo yamechafuliwa. Mtu mwingine aliyeko katika mlima huo wa chemchemi haonekani kuwa na wasiwasi wowote kuhusu maji hayo na bado anakaribia kuyachota. Baada ya hapo, Sion anaelekea benki ambako anafanya kazi kama mlinzi wa salama.
Baadaye siku hiyo anamsalimia mama wa usafi ambaye pia ni rafiki yake na anamuuliza kama angependa kikombe cha kahawa. Mama huyo anasema hana tatizo na Sion anakwenda kwenye draw yake kuchukua moja ya viriba vya kahawa ya papo hapo vilivyomo ndani. Mama huyo anauliza kwa nini alinunua viriba vingi hivyo, vile bora kabisa, lakini Sion anasema huwa anachukua vile vilivyomo ndani ya benki. Mama huyo anasema kwamba vile vimetengwa kwa ajili ya wateja, lakini Sion haonekani kuona kama kuna shida yoyote kwa kuchukua viriba vya kahawa ya bure mara kwa mara. Baada ya kumpa kikombe cha kahawa, anamwonyesha begi lake na kumwambia kuwa huwa anaiba hata karatasi za chooni pia. Mama huyo haamini, lakini Sion anacheka tu kuhusu hilo. Anamuuliza kwa nini hanywi kahawa pia na analalamika kwamba bado ana maumivu ya tumbo, huenda ni kwa sababu ya maji ya chemchemi yaliyokunywa asubuhi. Mama wa usafi anasema kwamba maji hayo huenda yamechafuliwa na kwamba anatakiwa awe mwangalifu wakati mwingine. Karibu mara moja, mwenzake Sion anawasili kazini naye anakwenda kumpokea. Wakati zamu yake inapoisha, Seokan anaondoka benki na kuelekea nyumbani. Njiani, anaona mmoja wa wafanyakazi wa benki akimkaripia mama wa usafi kwa kuiba viriba vya kahawa ya bure mara kwa mara. Anaposikia hayo, Seokan anapita haraka mbele yao ili mama huyu asimripoti. Baada ya muda anasimama nje ya duka kubwa la vyakula kunywa kitu. Ghafla anaanza kuhisi maumivu makali tumboni.
Hii inamfanya kuweka kichwa chake juu ya meza kwa uchungu. Cha kushangaza, bila kujua, anakandamiza kikombe kilichokuwa mezani kwa mkono wake wakati bado anaumwa. Pia anaweza kuinua baadhi ya vitu kutoka sakafuni, na hali hii inasababisha mawimbi ya nguvu ya ajabu ambayo yanasukuma meza na viti vilivyokuwa karibu naye. Hata kama hajui kinachotokea, anaonekana kupata afueni kidogo na kuweka upole tena uso wake juu ya meza. Ghafla, mmiliki wa duka hilo anatoka nje na kuona meza na viti vikiwa vimetawanyika. Mwanaume huyu anadhani kuwa Seokan amelewa na anamfukuza. Seokan anapofika nyumbani, anajaribu kuwasha sigara lakini kiberiti kilikuwa kiko mbali kidogo naye. Anaonekana kuwa mvimu kusimama, kwa hiyo ananyoosha tu mkono wake kujaribu kukifikia. Kwa mshangao, kiberiti kinatembea haraka kuelekea mkononi mwake na Seokan anashangazwa sana na hili. Anapotazama kiberiti huku akijiuliza kilichotokea, anapokea simu kutoka kwa Rumi ambaye anamuita baba. Seohon anaonekana kushangaa kwa hili, lakini Rumi anasema alimpigia simu kumjulisha tu kwamba mama yake amefariki dunia. Siku inayofuata kwenye mazishi ya mama yake Rumi, Seokan anawasili akiwa amechelewa, lakini bado anakutana na binti yake. Baada ya kuketi pamoja, Rumi anasema pole kwa kumpigia simu ghafla, lakini anasema si tatizo. Kisha anamuuliza kama mama yake Rumi alikuwa mgonjwa, lakini Rumi hamjibu. Anasema alipata namba yake kwenye simu ya mama yake na alifikiria tu kumpigia kwa sababu yeye ni baba yake. Sion anaonekana mwenye huzuni kwa sababu hakuwepo katika maisha ya Rumi alipokuwa akikua na hajui jinsi ya kurekebisha uhusiano wao. Karibu mara moja, wahuni wale wa siku iliyopita wanafika eneo la tukio wakiwa na bosi wao Min. Rumi haamini kwamba kweli wamekuja kwenye mazishi mama yake na anamwambia Min kwamba alikuwa anasubiri hadi wakutane mahakamani. Min anasema kwamba hakuna sababu ya kwenda mahakamani kwa sababu mama yake Rumi alifariki wakati akiendesha. Anaongeza kwamba Rumi anawasingizia yeye na watu wake kwa sababu ana mawazo ya kupindulizwa. Rumi anaonekana kukasirishwa sana na hili na anakaribia kumpiga, lakini Kim anawasili na kumtuliza. Kisha anamwambia Min aache kesi hii iamuliwe mahakamani. Min anaonyesha kuwa na huruma kwa Rumi na anampa pesa kidogo kama njia ya kutoa pole zake, lakini Rumi anakataa. Min hapendezwi na jambo hilo, lakini hatimaye anaondoka na watu wake ambao pia wanaonekana kukasirishwa na jinsi alivyotendewa bosi wao.
Baada ya wao kuondoka, Rumi anajisikia vibaya kuhusu kilichotokea na anamwambia baba yake aondoke kama hataki kusubiri. Anapokuwa anaondoka, Kim anatambua kwamba Sione ndiye baba yake na anajitambulisha kama rafiki na wakili wake. Hatimaye wanatoka pamoja na Kim anamwonyesha Seokon mahali ambapo duka la Rumi lilipo. Anapoingia mahali hapo, anaangalia pande zote na kuona picha ya Rumi ukutani. Kim kisha anazungumzia kuhusu mradi wa Tyson na jinsi wanavyokataa kumlipa fidia Rumi pamoja na wakazi wengine wa eneo hilo. Anaongeza kwamba wanapendelea kuwalipa Min na wahuni wake ili kuhangaisha wakazi hao na kuwafukuza. Ghafla, Seokan anauliza ni kitu gani hasa Kim anataka, lakini Kim anaonekana kuchanganyikiwa na swali hilo. Kisha anasema yeye ni wakili, lakini Seokan anauliza kama anampenda Rumi. Kim anasema hampendi na kwamba yeye yuko tu kwa ajili ya kazi yake. Seokon kisha anamwambia asiendelee kumpa matumaini Rumi kama hatakuwa tayari kubeba majukumu ya matendo yake. Anapoondoka, anajaribu kumzuia ili aweze kumweleza mpango wake wa kupambana na Tyson mahakamani, lakini Seyon anampuuza tu. Baada ya muda, anafikiria kuhusu kilichotokea awali na jinsi Rumi alionekana kuwa na huzuni. Anapokasirika na kutupa sigara aliyokuwa ameshika, mifuko ya taka katika eneo hilo nayo inasogea na hili linamshangaza sana. Kisha anatizama kiberiti na anakumbuka kwamba aliweza kuvivuta kwa mkono wake siku iliyopita. Baada ya hapo anakimbia kurudi nyumbani na kujaribu kuona anaweza kufanya nini na nguvu zake mpya. Anafanikiwa kuvuta kiberiti kwake mara kadhaa na pia kufanya vitu vilivyoko chumbani kwake kuelea hewani. Seokan anashangazwa sana na hili na anatambua kwamba sasa ana nguvu za akili, telekinesia. Asubuhi inayofuata anaelekea kazini mapema sana na mwenzake anaonekana kushangazwa na hilo. Seokan kisha anamuuliza kama anafikiri wachawi wanapata pesa nyingi. Mlinzi mwenzake anaonekana kuchanganyikiwa na swali hilo, lakini anasema anategemea kuwa wachawi hulipwa vizuri. Anaongeza kuwa klabu ya usiku ya mji huo huwapa wachawi pesa nyingi kila wiki. Seokan anaonekana kuvutiwa sana na hili, lakini mwenzake haelewi ni kwa nini anajali sana kuhusu kiasi cha pesa wachawi hupata. Baadaye siku hiyo, Seokan anawafuata Rumi na majirani zake hadi kwenye wilaya ambako maduka yao yako.
Wanapoanza kuzungumzia kuhusu jinsi watu wa Min bado wanajaribu kubomoa maduka yao, Kim anawaambia watulie kwa sababu anatarajia kwenda kumwona mwendesha mashtaka kesho yake. Wakati baadhi ya majirani hawafikiri kwamba sheria inaweza kuwasaidia, wengine wanaonekana kuwa na wasiwasi kwamba mama yake Rumi alikufa bure. Rumi kisha anasema baadhi ya watu wanaweza kubaki naye kulinda maduka yao usiku. Sioka anashtushwa kusikia hilo na anamshauri asifanye hivyo kwa sababu anaamini kwamba wale wahuni ni hatari sana. Mjirani mmoja anapendekeza watumie Molotov cocktails kujilinda, lakini Kim anasema hilo ni wazo baya. Mtu mmoja anauliza kama Kim anataka wabaki bila kupigana, naye anasema sio hivyo alivyomaanisha. Ziona anaamini kwamba hilo ndilo anajaribu kuwaambia na anamwambia Rumi asijiunge nao. Anamshauri kwamba anaweza kupata duka jingine au kwenda chuo kikuu badala ya kuhatarisha maisha yake. Anapowadharau majirani kwa kusema wanataka binti yake aingie hatarini, nao wanamjibu kwa hasira, na hali hiyo karibu izue ugomvi. Rumi kisha anamwambia Seok aondoke kwa sababu ni wazi kuwa haungi mkono jitihada zao. Seok anaonekana kuwa na huzuni kwa hili, lakini anakubali kuondoka. Usiku huo, Seok anakwenda kwenye klabu ya usiku ambayo mwenzake alitaja awali. Anakutana na meneja wa klabu hiyo na anasema anataka kufanya maonyesho kama mchawi katika klabu hiyo. Meneja anauliza anaweza kufanya nini, na Seok anainua bakuli lililokuwa kezani bila kuligusa. Meneja anaonekana kuvutiwa sana na hili na anamwajiri Seok.
Siku inayofuata, Kim na Rumi wanaelekea kwenye mgahawa kukutana na mwendesha mashtaka. Mwanaume huyo anapowasili, anauliza kama wana ushahidi wa uhakika zaidi kwa sababu ripoti ya uchunguzi wa maiti haitotosha. Rumi anaonekana kukatishwa tamaa na jambo hilo na hatimaye wanaondoka pamoja kwenye mgahawa huo. Baadaye Rumi anasema anarudi dukani kwake na Kim anamtajia kuwa anataka kwenda kuzungumza na mtu mwingine ili aone kama anaweza kuwasaidia. Baada ya muda, Rumi anawasili kwenye mtaa wa biashara na majirani zake wanamuuliza kama kuna taarifa nzuri kutoka kwa mkutano wao na mwendesha mashtaka. Rumi anasema kwamba watalazimika kusubiri kidogo zaidi kwa sababu bado hawana ushahidi wa kutosha dhidi ya watu wa Min. Karibu mara moja, Seo Kion anamsogelea na kumuuliza kama wanaweza kuzungumza faragha. Rumi anakubali kufanya hivyo na wanapoingia ndani ya moja ya maduka, Seo Kion anasema kuwa ana nia dhati ya kutaka amsahau kuhusu mapambano dhidi ya Min na Tyson. Anaongeza kwamba amepata kazi mpya ambayo anaamini itatosha kumtunza. Kabla Rumi hajajibu chochote, Seok anafanya michezo michache ya uchawi kwa kutumia nguvu zake. Rumi haonekani kuvutiwa na jambo hilo na anasema hawezi kusahau kuwa alimwacha yeye na mama yake alipokuwa bado mdogo. Seok anasema aliachana nao ili kuwalinda baada ya kuingia kwenye deni kubwa. Anaongeza kuwa sasa ana uwezo wa ajabu ambao ameuendeleza hadi kupata kazi nzuri. Rumi bado haonyeshi kuvutiwa na anaanza kulia huku akizungumza kuhusu duka lake na jinsi alivyompoteza mama yake. Anasema pia hawezi kusahau jinsi alivyoona Seok akiondoka nyumbani miaka mingi iliyopita, lakini alijifanya kama hakumuona. Kisha anasema kuwa anajaribu kujenga maisha yake upya, lakini yeye baba yake anataka kuharibu kila kitu. Rumi anamwambia pia aache kujifanya kama baba yake baada ya kukosekana kwa miaka mingi. Seok anaonekana kusononeka kwa hili na anapoondoka anakumbuka jinsi alivyomwona Rumi akimtazama muda mfupi kabla hajafanya uamuzi wa kuacha na kuikimbia familia yake. Karibu mara moja anaona Min na watu wake wakielekea kwenye mtaa wa biashara na anatambua kuwa Rumi na wengine wako hatarini. Kule kwenye mtaa wa biashara, Rumi na wenzake wanajulishwa kuwa Min anakaribia kufika na wanaanza kupanga cha kufanya kujilinda. Muda mfupi baadaye, wahuni wanafika katika eneo hilo la biashara, lakini Rumi na majirani zake wanajaribu kuwazuia kufanya lolote. Kwa bahati mbaya, wahuni wanapata nguvu ya juu na wanaanza kuwapiga wakaazi. Karibu mara moja, Seok anawasili eneo la tukio na kuanza kumtafuta Rumi. Wahuni wengine wanamshambulia, lakini kwa bahati anatumia nguvu zake kwa bahati na kuwatupa ukutani, huku akigundua kwamba anaweza kutumia nguvu zake kwa makusudi. Wanawashinda baadhi ya wahuni na anamwona Rumi akiwa chini. Baada ya kumsaidia kuinuka, Min na msaidizi wake wanaonekana kushangazwa kwa sababu walimuona Seok akitumia nguvu zake. Mmoja wa wahuni bado anajaribu kumshambulia, lakini Seok anatumia tena nguvu zake juu ya mtu huyo kabla ya kuumiza bega lake. Askari wawili wanafika kwenye jengo hilo na Seok anaachilia yule mhuni. Baada ya wote kufikishwa kituo cha polisi, Min anaanza kuzungumza kile ambacho Seok alikifanya, lakini Rumi anamuita mwongo na anataja kuwa wahuni wake ndio waliowashambulia raia wasio na hatia. Min anasema ana ushahidi kwa sababu msaidizi wake alirekodi video.
Hata hivyo, anapomwonyesha askari ile video, hawezi kuelezea kile ambacho Seok alifanya kwa sababu baba wa Rumi hakuwa hata amewagusa watu wale. Askari huyo hatimaye anafuta kesi hiyo na kuambia waondoke.
Wanapotoka nje, wakazi wanaonekana kuwa na furaha na wanamshukuru Seok-hoon kwa kuwasaidia. Mmoja wao pia anauliza kuhusu nguvu zake, lakini anasema huenda ni uchawi tu. Wakazi hawajali sana kuhusu hilo na wanaamini hawatakuwa na wasiwasi tena kuhusu wahuni ili mradi Seok-hoon bado yupo karibu. Wakiwa njiani kurudi kwenye mtaa wa biashara, Kim anakuja kuwalaki ili kuuliza kilichotokea, lakini wanamwambia tu kuwa Seok-hoon aliwashughulikia wale wahuni kwa niaba yao. Muda mfupi baadaye, Seok-hoon anawasaidia wakazi kuunda kizuizi ili kuwazuia wahuni wasiwafikie tena kwenye maduka yao. Vitu vinapoanza kurukaruka hewani katika mtaa huo, baadhi ya watu wa Min waliotumwa kulinda eneo hilo wanaonekana kuogopa. Wakati huo huo, Kim haamini kwamba Seok-hoon ana nguvu kweli. Mmoja wa wakazi anatania kuwa atakuwa wakala wa Seok-hoon kwa sababu nguvu zake zinaweza kuuzwa, lakini Kim anasema pia atahitaji wakili. Wakazi hawalioni hili kuwa jambo la muhimu sana, lakini Kim bado anamfuata Seok-hoon kumuuliza alikupataje hizo nguvu. Kim anasema haelewi na kwamba aligeuka tu kuwa mchawi ghafla. Kim anaamini hilo ni jambo la ajabu na Seok-hoon anakubali kuwa analijua hilo. Hata hivyo, anasema huenda alipewa nguvu hizo ili awe baba bora zaidi. Kim anapomuuliza nani aliyempa hizo nguvu, Seok-hoon anasema huenda ni mama yake Rumi. Wakati huo huo, walinzi waliokuwa kwenye mtaa wa biashara wanakwenda ofisini kwa Min kumwambia kwamba hawataki tena kufanya kazi pale kwa sababu wanaogopa. Min anapojaribu kuelewa sababu ya wao kujiuzuru, anapokea simu kutoka kwa mtu wa Tian anayemwambia afike kwenye kikao kesho. Wakati huo huo, Kim anamwambia Rumi kwamba baba yake sasa ni shujaa kwa wakazi kutokana na jinsi alivyoweza kuwasaidia. Hata hivyo, Rumi anasema haone kama baba yake ni shujaa. Analalamika kuhusu jina alilopewa ambalo linamaanisha mtu dhaifu. Kim anasema huenda ni moja ya yale majina ambayo wazazi walikuwa wanatumia kufukuza mizimu. Rumi anauliza anamaanisha nini? Na Kim anasema kuwa zamani wazazi wengine walidhani kuwa majina mazuri yangewafanya mizimu kuwateka watoto wao kirahisi. Kwa hiyo wakaanza kuwapa watoto majina mabaya. Anasema hilo linaonyesha jinsi Seok-hoon alivyomjali. Kim anatembea zake na Rumi anabaki akiwaza kuhusu hilo. Siku inayofuata, baadhi ya wakazi wanamchukua Rumi na Seok-hoon kwenda kwenye mgahawa kula pamoja. Wanapofika pale, Rumi anauliza kama nguvu za Seok zinaweza kuathiri afya yake. Anasema hazitaathiri, lakini Rumi bado anamwambia kuwa ahakikishe kuwa anamuona daktari. Mahali pengine, Min na msaidizi wake wanaenda kwa Tian kuhudhuria kikao na mkurugenzi mmoja aitwaye Hong. Anapowasili, anaanza kutenda kwa namna ya kushangaza na Min anaonekana kushangaa. Karibu mara moja, Hong anawaita wahuni wake waingie kwenye chumba cha kikao. Wanapoingia, wanamshambulia Min huku Hong akijirekodi akijifanya kupinga kile kinachotokea. Baada ya Min kujeruhiwa vibaya, wale wahuni wanaondoka na Hong anauliza kama anajua jinsi mradi wa kituo cha ununuzi ulivyo muhimu kwa kampuni yake. Min anasema anajua, na anapoulizwa kwa nini anachukua muda mrefu kuwasafisha wakazi wa eneo hilo, anaanza kuzungumzia kuhusu Seok-hoon na kutaja kwamba yeye ni baba wa Rumi. Hong anasema atashughulikia hilo na anamuuliza Min itamchukua muda gani kuwasambaratisha wakazi bila Seok-hoon. Min anasema anaweza kufanya hivyo kwa siku moja, lakini Hong anamwambia ana saa 48 kuhakikisha kazi hiyo imekamilika. Kisha anauliza kama kuna tatizo lingine, na Min anasema kwamba mama yake Rumi alikufa kwa sababu ya kosa lao. Hong haonekani kujali sana kuhusu hilo, lakini anasema wanaweza kurekebisha hali hiyo. Muda mfupi baadaye, wakazi wanaangalia habari na kugundua kwamba vyombo vya habari sasa vinaanza kuanzisha kampeni ya chuki dhidi ya Seok-hoon kwa sababu ya nguvu zake.
Siku iliyofuata, askari wawili wanaenda katika mtaa wa biashara kumkamata Seok. Anaonekana kushangazwa sana na kuhoji amefanya kosa gani, lakini askari wanamtajia kuwa bosi wake amemripoti kwa tuhuma za kuiba vifaa fulani. Seok anazidi kushangazwa na hata Rumi anaingiwa na wasiwasi kama kweli baba yake ndiye alifanya jambo hilo. Seok-hoon anasisitiza kuwa hana hatia, lakini polisi wanamwambia aende nao kituoni ili kujisafisha. Baada ya hayo, Sion anakubali kuwafuata kituoni na anawaambia Rumi na wengine kwamba atarudi muda si mrefu. Baada ya muda, Rumi anampigia simu Kim na kumweleza kilichotokea. Anamtajia pia kuwa baba yake alionekana kuchanganyikiwa sana na tuhuma hizo, lakini Kim anamhakikishia kwamba atashughulikia jambo hilo. Simu yao inapoisha, mwendesha mashtaka anampigia Kim na kumjulisha kuwa kesi inayomhusu kifo cha mama yake Rumi imechukua mwelekeo tofauti kwa sababu mtu mmoja tayari amekiri kuwa ndiye aliyemuua. Kim anashtushwa sana na habari hizo na anatambua kuwa kampuni ya Tyson inajaribu kufuta makosa ya Min.
Kumbe katika mkutano wake na Min, Hung alimwagiza mpate mtu wa kujitolea kuwa mbuzi wa kafara kwa ajili ya kifo cha mama wa Rumi. Pia alimwambia Min afunge biashara yake na aanzishe mpya kwa jina tofauti. Zaidi ya hayo, aliagiza kwamba atachimba tuhuma dhidi ya Siokon ili akamatwe. Kim anapofika kwenye ofisi ya zamani ya Min anakuta ni tupu kabisa na anatambua kuwa kampuni ya Tyson imemtoa Siokon kwenye njia ili waweze kuwavamia wakaazi kwa msaada wa polisi. Kim anampigia Rumi na kumjulisha kuhusu hali hiyo. Kwa bahati mbaya tayari polisi wamewasili kwenye eneo hilo. Kim anamwambia Rumi aondoke kabla hajakamatwa, lakini Rumi anakataa kufanya hivyo, akisema kwamba hatajiuzulu. Simu yao inapoisha, yeye na wakazi wengine wanaanza kujiandaa kupambana na polisi. Wakati huo huo, Siokon amewekwa ndani ya selo katika kituo cha polisi lakini Hung anawasili kumuona. Anamkiri wazi kuwa yeye ndiye alihusika na kukamatwa kwake. Anaongeza kuwa anafanya kazi kwa ajili ya Tyson, lakini Sokon anamuuliza anataka nini. Hung anamtolea ofa ya kumpa pesa ikiwa atakubali kukaa mbali na mtaa wa biashara. Pia anamtishia kwamba akikataa atahakikisha anachukulia kama mtu hatari kiasi kwamba hataweza kupata kazi hata baada ya kutoka gerezani. Siokon anasema wakazi wanachotaka ni fidia tu, lakini Hong haonyeshi kujali. Anamwachia kadi yake na kumwambia mtafute akishafanya uamuzi. Kule mtaani, Rumi na wakazi wenzake wanaanza kurusha Molotov cocktail kwa askari. Baada ya muda, anakimbia na wenzake kwenda kujiweka sawa upya, lakini anakaribia kulipuliwa na mlipuko. La kushangaza, hali tayari imekuwa mbaya zaidi na kituo cha television cha ndani kinatangaza kinachoendelea mubashara. Wakati Siona anarejesheka kwenye selo yake, anaona taarifa hiyo ya moja kwa moja na anashangaa kinachoendelea. Mmoja wa polisi anawaambia wenzake wazime televisheni na wanatimiza hivyo. Siokon bado anataka kujua kinachoendelea na anapora moja ya simu zao. Anapoangalia, anaona kuwa kampuni ya Tyson imetuma polisi kuvamia mtaa wa biashara na kuwakamata wote. Siona anashangazwa sana na hilo na anaonekana kuwa na hofu kuwa Rumi anaweza kuumia. Karibu moja kwa moja anavunja pingu na kutoka kwenye selo, anaruka lirunjani na kutua mbele ya gari ya Hung kabla hajapanda. Hung anaonekana kuvutiwa na hilo, lakini Siokon anakunja kadi aliyokuwa amepewa na kuharibu gari lake. Kisha anapaa angani na kuelekea moja kwa moja kwenye mtaa wa biashara. Kabla hajafika, Kim anampigia Rumi na kumwambia apande juu ya paa pamoja na wakazi wengine ili wasikamatwe. Wakiwa njiani kupanda, mmoja wa wakazi karibu anguke kutoka juu ya jengo, lakini anakamata bomba la chana. Anapoanza kuchoka na mkono wake kushindwa kushikilia, karibu aanguke. Lakini kabla hajaporomoka, Siokon anawasili kwenye eneo hilo na kumwokoa. Yule mwanamume anaonekana kupumzia kwa afui na anamwambia Siokon kuwa Rumi na wengine wako juu ya paa. Karibu moja kwa moja, polisi wanatumia kontena kubwa la mizigo kupanda juu ya paa la jengo. Wanapoanza kushambulia wakazi, mmoja wao anamvuta Rumi na kumwingiza ndani ya lile kontena. Wakati huo huo, Sakion bado hajakamilisha kujifunza jinsi ya kuruka vizuri na anajigonga kwenye jengo. Polisi mwanzoni wanampiga, lakini hatimaye anapata nguvu juu yao na kuangusha wote chini. Baada ya hapo, anakimbilia kwenye paa kusaidia wakazi wengine. Karibu mara moja, moja ya klipu zinazoshikilia lile kontena kubwa linakatika na Rumi karibu aanguke nje ya kontena hilo. Mmoja ya polisi hatimaye anaanguka, lakini anashikilia ukingo wa paa. Rumi anaona hilo na anakwenda kumsaidia, lakini anapata ugumu kumvuta juu. Ghafla, Siokon anaona kinachoendelea na anatumia nguvu zake kujaribu kuvuta lile kontena kurudi kwenye paa. Linapokaribia kufika, anapoteza mlinganyo na Rumi anaanguka kutoka kwenye kontena. Siokon anaonekana kuogopa sana, lakini anamuokoa haraka binti yake kabla hajafika chini. Anapomrudisha juu, anamwambia kwamba anasikitika kwa kumtelekeza alipokuwa mtoto. Baada ya kumweka salama juu ya paa, anamwambia Kim amchunge binti yake kwa niaba yake. Kim na Rumi hawaelewi anamaanisha nini, lakini Siokon hatimaye anaruka kuelekea kwa polisi. Anasimama mbele ya Min na kumwambia kuwa Tyson imeshinda, huku Min akitabasamu. Siokon anampiga ngumi na msaidizi wake anakimbilia kumsaidia. Baada ya hapo, Siokon anajisalimisha kwa polisi na hata kama wanaonekana kuwa na hofu, anawaambia kuwa wanaweza kumkamata. Miaka 4 baadaye, Siokon anaachiwa kutoka gerezani na anatoka peke yake. Kabla hajaenda mbali, Kim anakuja kwa gari na kuomba msamaha kwa kutofika mapema kumchukua. Siokon anapoingia kwenye gari, Kim anaanza kuzungumzia kuhusu Rumi na anasema kuwa anakaribia kufunga ndoa naye.
Seokon anasema alidhani Kim hampendi, lakini Kim anamwambia kuwa alikuwa anadanganya siku hile. Muda mfupi baadaye, Kim anasimama pembeni ya barabara na kumwonyesha Seokon eneo tupu ambapo duka la Rumi lilikuwepo. Anasema kuwa kampuni ya Tesan haikuweza kuanza mradi huo kwa sababu ya kiwango kikubwa cha ufisadi wa ndani waliokutana nao. Anaongeza kuwa mradi huo haukuwa wa kweli hata kidogo, lakini Seokon anamwambia aondoke haraka kwa sababu hapendi hata kuliona eneo hilo. Baada ya muda, wanafika kwenye eneo la duka jipya la Rumi. Sion kisha anamwangalia binti yake akiwa anahudumia wateja wake. Mwanzoni Rumi hamuoni, lakini anapomwona anashindwa hata kuzungumza. Seokon anafikiri kuwa amefika wakati usiofaa, lakini Rumi ghafla anamwambia kwa sauti kuwa amsaidie kuwahudumia wateja. Seokon anaonekana kufurahia jambo hilo na anatumia nguvu zake kuinua vinywaji na kuvisambaza kwa wateja. Watu wote wanaonekana kufurahia hilo na wanafurahi kumwona tena. Miaka mingi baada ya kuitelekeza familia yake, Seokon ghafla alipata uwezo wa kuhamisha vitu kwa kutumia akili baada ya kunywa maji kutoka chemchemi ya mlima. Wakati huo huo, binti yake Rumi alikuwa akiongoza maandamano dhidi ya kampuni ya ujenzi iliyotaka kubomoa maduka ya mtaa wake kinyume cha sheria. Ingawa mwanzoni Seokon haikupenda wazo la kupambana na Taisan, hatimaye alitumia nguvu zake kumsaidia Rumi na wakazi wengine. Katika hadithi hii, tunajifunza kuwa kamwe sio kuchelewa kuomba msamaha na kupigania wale tunaowapenda. Na huo ndio mwisho wa movie hii inaitwa Psychokinesis. Usikose kutazama movie kali inayokuja na sehemu pekee pa kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook na Instagram, pote tunatumia Kicha TV.